Yani huna kuna Imam Hussein ndio rasu wa nini, wa jeshi, na ndio imam, na huno upande wa pili ni Yazidu ibn Muawiya. Ya ulama al-Islam, antum madha taquluna anil Hussein wa madha taquluna an Yazid?
Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Minhaj as-Sunna an-Nabawiyya anasema, wa amma maqtalu al-Husayn ibn Ali, ama hili tukio la kuuliwa al-Husayn ibn Ali radhiyallahu anhuma, Allah awe radhi nao, fala raiba, hapana shaka, annahu qutila madhluman shahida, kwamba ameguliwa hali ya kuwa amedhulumiwa na amekufa akiwa ni shahidi. Kama qutila ashbahuhu min almadhlumin ash-shuhada, kama walivyouliwa wanaofanana na yeye kwa dhulma miongoni mwa mashahidi, akiwemo Umar al-Khalifatu athaniya radhiyallahu anhu, faqad qutila wa huwa fil mihrab yusalli. Khalifa wa pili Umar aliuliwa akiwa kwenye mihrabu anasalisha. Fajaa dhalika aladu fata'anahu fi salatihi, kaja akamdunga ndani ya sala akamuua. Wa Ali qutil wa Uthman kadhalik qutil wa huwa fi darihi, akiwa ndani ya nyumba yake akazingirwa na aada, wakamuua yeye, wakamchinja kama kuku yeye na famili yake, kama lilivyompata Al-Husayn ibn Ali. Kwa hivyo hii ni silsila ambayo ishatangulia kabla ya kuuliwa Al-Husayn. Wa qutila Al-Husayn au wa qatlu Al-Husayn ma'siyatun lillahi wa rasulihi, kuuliwa Husayn ni maasiya makubwa ambayo ni kumuasi Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Mimman qatalahu au aana ala qatli, ni sawa akiwa yeye ndiye aliyemuua au kasaidiana na yeye yule mwenye kumua ili auliwe huyo, ni maasi makubwa. Au radhiya bidhalik, au mtu akaridhia kwamba Al-Husayn radhiyallahu anhu ameuliwa, ni maasi makubwa. Wa hiya musibatun usiba biha almuslimuna min ahlihi wa ghairi ahlihi, huu ni msiba umewapata Waislamu. Ni sawa ikiwa wewe ni karaba wahusiana na yeye Al-Husayn, au ni sawa ikiwa hauhusiani na yeye, huu ni msiba umekufika wewe. Wa huwa fi haqqihi shahada, yeye amepata shahada lahu, wa huwa fi haqqihi shahadatun lah wa raf'u darajatin wa uluwu manzila, amenyanyuliwa daraja na ana cheo mbele Allah subhanahu wa ta'ala kule kuuliwa. Fa innahu wa akhahu, hakika yeye na ndugu yake Al-Hasan, sabaqat lahuma min Allahi saada allati la tunalu illa binaw'in min albala. Allah ashapitisha kwamba yeye na ndugu yake Al-Hasan kwamba ni watu walionali saada, lakini hiyo saada amependelea Allah subhanahu wa ta'ala wasiifikie illa kwa kupitia mitihani. Na hii ndiyo hikma ya Allah kwamba mitihani na balaya inakuwa mzito zaidi kwa wale wenye iman. Ashaddu nnasi balaan al-anbiya thumma al-amthalu fal-amthal. Kwa hivyo hikma ya Allah ndiye amependelea iwe hivyo. Mpaka mwisho anasema rahimahullah, idha kana kadhalik, ikiwa sasa limeshatokea Al-Hasan ameuliwa, Al-Husaini ameuliwa, na hii ni biqada'i llahi wa qadari, falwajibu inda al-masaib, jambo la wajibu katika misiba yanapokufikia, as-sabr wal-istirja', ni mtu kusubiri na kusema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, kama yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, kama anavyopenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake aliposema wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Anasema al-Hafidh Ibn Kathir, fakullu muslim, maneno ya pili haya, kila muislamu yambaghi an yuhzinahu qatluhu radiyallahu anhu, yapaswa ahuzunike kwa kuuliwa Al-Husayn. Fa innahu min sadati almuslimin, huyu ni katika mabwana wa Waislamu, wa ulamai sahaba, na ni katika wanavyoni wa kisahaba, wa ibni binti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na ni mtoto wa binti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, allati hiya afdalu banati, ambaye ni bora katika watoto wake. Waqad kana abidan shuja'an sakhiyan, alikuwa ni mwingi wa ibada Al-Husayn, alikuwa ni shujaa, alikuwa ni mkarimu. Walakin, lakini jumla ya yote, la yuhsinuhu ma yafaluhu shia, Alikuwa hayajui yale wanayoyafanya mashia min idhari aljaza, kudhihirisha kubabaika, walhuzni alladhi, na kuhuzunika ambako kwamba la'alla aktharahu tasannu'un wa riya, ambako wanajifanya wahuzunika, pengine huzni zao zote ni kujionyesha na kujifanya kwamba wao wamefikwa na msiba.